Pale ule mpira ulivyocheza pale sasa, kama mtu akuona yeye baba mkubwa na baba mdogo wote wakuja kwenye familia moja, wamekaa pale wanazungumza kujadili. Lete mada yako nyingine tuisikie. Baada ya kupangua kikosi, Uchebe Zanzibar alifanya nini? Baada ya kusomea kula Uchebe alifanya nini?
Mzee Mtutu kakimbia hapa. Mzee Mtutu kakimbia.
Wanamfukuza. Sasa na yule mimi nakwambia kama atakuwa anakaa analeta ubishi kama vile yule aweze kukaa kwenye klabu lazima afukuzwe.
Mzee Mtutu katukimbia. Ah, mimi kesho
Sababu hamna kitu. Mfano mimi nakueleza tokea timu ile Singida anaanzisha ile klabu, wewe ushasikia mchezaji anachukuliwa pale Singida kwenda Yanga kasajiliwa kwa milioni fulani, kasajiliwa kwa kiasi fulani. Sasa kusikia
Rekodi.
nani mchezaji gani? Kwa hela ngapi? Nitajie mimi. Wapi?
Kutoka Singida.
Wewe uliona?
Kwa matakwa wanavyosema.
Wachezaji wangapi walikwenda pale Yanga pale, uniambie sasa wengine wangapi?
Kuna
Alikwenda mtoto wa Kizanzibari pale, alipewa hela pale.
Faisal Salum.
Sasa mkopo pale kuna kitu gani? Baada ya kutoka liko nini pale?
Yaani sasa hivi ndugu yangu kienda moja kimbia tumwekee maiki.
Sasa leo deni la nini katupi pale kaenda kwa mkopo? Maanake mkopo mchezaji maanake usishaachana naye. Baada ya muda aliocheza nao miaka mingapi?
Unajua umeelewa nani?
Sasa mchezaji miaka miwili au mitatu pale Yanga.
Mtu akitukimbia hapa hakuna kumwekea maiki.
Sasa bado ule mkopo unaendelea.
Jana ulimuona mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said akiambatana na wachezaji wa Singida Black Star kuja kwa Jonathan Sowah akiwa ameimbwa na jana vile vile amemtungua ligi DRC Mkote.
Lazima maisha yabadilike, sio mnakaa watu wanawekea watu.
Ule sasa ndo anaonesha udhaifu. Siku zote uje mwanadamu ukiwa mtu unajificha afa baadaye unaonekana. Ile moja kwa moja maneno tunazungumza sio washabiki wa Simba, ndio jana kiongozi wa Yanga kajionyesha moja kwa moja kama ile Singida ni ndugu. Kwa kumbatia wachezaji na kuongea nao.
Au tunachomoa wengine.
Pale kaonesha moja kwa moja zaidi kama pale mpira tunakwenda sisi pale kama ni ndugu. Mimi siwezi kukaa kwenye TV nikatazama mpira wa wale mabwana, mimi kwangu ni vigumu swala hilo. Sababu unalijua moja kwa moja, hata tunakwambia juzi kama Yanga watakapokutana na wale hamna mpira, watu kama wanakwenda kutembea tu.
Young Africans
Niambie Yanga Football Club, niambie Yanga Africans, mimi sijui bwana. Usajili wao unaitwa Yanga Football Club, niambie Yanga Africans wanaipatia wapi? Dakika 90 kama nakwambia wanacheza pula na doto, hamna pale manufaa ya kufanya.
Yaani mwanangu bora hata mtu family.
Singida.
Ile kutanguliza ujio kwa uchungu ule mtoto kutaka kujitangaza baada ya kuingia kipindi cha pili. Mbona kuingiza toka kipindi cha kwanza wale wachezaji wale?
Jua leo.
Kama nakwambia yule kocha mwenyewe anaagizwa.
Namnukuu mwalimu akisema ana wachezaji takriban 23 katika kikosi chake.
Jua leo. Leo tunaonekana tuje kushuti.
Wachezaji wote ikabidi waanze katika kikosi. Nilikuwa dhahiri shairi baadhi ya wachezaji wasiopata namba jana amewaanzisha.
Ndio maana kuna mijitu inatia auto.
Ujue ngo nikueleze kwa kama wewe utakuwa kocha na timu unayejua unayekwenda kucheza nao ni Yanga. Ni timu na wachezaji wazuri na kocha wenyewe anasema ni mzuri, unanielewa vizuri sana. Ilitakiwa kwanza ile timu yako first 11 uipange mara ya kwanza, baada ya kupata matokeo ndio unaingiza mmoja mmoja sofa nini asiocheza. Mwezi kuniambia ukutana na klabu ya Yanga, klabu kama ile kubwa, unaingiza wadhaifu hapo, baadaye unaingiza wanaijua tu, unaambia mimi naenda nini kupambana. Salome siwezi kukuelewa. Kwa mimi mwana michezo.
Tukimbia hapa.
Masola pale kakaa kama Masai. Masai unaweza kumwekea meza pale ukaenda hata Ulaya ukarudi ukamkuta pale kwenye meza kakaa tu. Kwa kuongoza ligi sio kwa ligi imekwisha.
Ametukimbia hapa.
Mimi huko sipo, mimi nazungumzia udhahiri kabisa unaonekana. Wewe unaniambia GSM ni kwanza mwenyewe swala ulijui. Kwa GSM hapa anadhamini vilabu vingapi?
Masanja amepiga naye fresh.
Ya unani takriban.
Yule kocha aliondoka alikwambia nini?
Kimbia hapa kama mgeni nao
Katika klabu hapa timu gani inaonekana klabu hapa inaonekana ligi yetu dhaifu. Yule kuzungumza moja kwa moja kama Yanga na udhaifu kashindwa, katumia nini?
yule sinapendaga mzee.
Ligi. Ndio kama yule jamaa akamfukuza yule kocha.
Chana naye.
Tushanaelewa? Wale kuna miundombinu wanayofanya ndani ya klabu ndio inaonekana vile, sio wacheze mpira moja kwa moja. Hakuna kama watu wapanie wasitoe hela na ile timu wapanie Yanga tutasikia suluhu au kafungwa.
Mlikuwa mnambeza Chris Mpumelelo Dube kwa Young Africans sio striker, lakini anadhihirisha umma kwa yeye ni striker namba 1 katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC, mabao 9 asisti 3.
Unakuja mjini au? Mjini unakuja?
Mimi ukiniambia habari za Dube siwezi nikakaa nikamsifia au nikaa nikamzungumzia.
Wapi Mbagala?
Yeye kama alikuwa Yanga walimsajili, walijua wenyewe kama yule mchezaji wao bora. Hata kama atakosa magoli lakini mchezaji wafanya nini? Washamsajili. Waliolalamika wenye klabu yao wanakuambia kama yule mchezaji hatufai. Wengi hapa na mwenyewe tunahoji wewe kwa huyu mzee Chembele kabadilika baada ya kushinda.
Sijui hata alinunua.
Huyu unamuita kibogoyo. Lakini mara ya kwanza sio kwa kapa analalamika bwana mchezaji wetu alikuwa. Alilalamika hivyo kama Dube hafai, Chama hafai. Yeye alikuwa anazungumza washabiki wa Yanga hapa hapa. Wengi hapa.
Nimeamini si Waswahili ndo
Sasa ile swala malalamiko.
Wanaizungumzia wao. Na mimi nitakuja klabu yangu ya Simba, kama kuna mchezaji namuona dhaifu acheze, nitalalamika sababu viongozi wanamchukua mchezaji analipwa mshahara na vitu vyote anapata, kwa nini asifanye anachotaka Simba na Simba kufurahi?
Si Waswahili tunashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo kununua stendi 70,000 huwezi, unasubiri bosi wako akununulie. Basi naona naipenda ofisi. Mwanaume criticize mtu
Jana alisema anasema wana Simba wache
kununua stendi kwa ajili ya ofisi.
Unajua tatizo ndugu yangu mwimba Singeli, mimi sikuongea naye nashindwa, sababu yule mtu hata babake mwenyewe kamshinda.
nani nani
Unasema Alikamwe, kwa unazungumza nani? Alikamwe mwenyewe hata babake mwenyewe kamshinda. Sasa hata mimi nitamwelekeza kitu gani? Kwanza kuongea katika walili wa biashara, waandishi wa habari ya juu. Yule Mungu kamjalia kama pale kwenda mtu apate riziki.
Kwa nani?
Yule itakiwa akae kwenye media kule kule alipokuwa mara ya kwanza, kazi yake akae atafsiri mpira. Lakini katika uandishi wa hariri wa biashara wa filamu yule hawezi.
Babu, hii inaitwa bandika tunaununa, tunaingiza watu.
Abibu, kesho na mechi ya ligi kuu soka Tanzania Bara, Simba Sports dhidi ya Namungo Football Club. Wanasema iko vile vile na nyewe Namungo iko vile.
Yaani sisi ni media tu hapa, ila wanaobandikwa wanabandikwa hapa. Sema sisi
Namungo sisi ukizungumza tawi letu sisi mimi naweza kukatalia. Lile tawi la Namungo sio la Simba.
Hatufanye naye babu. Basi.
Yule kiongozi au waziri mkuu ile timu alisajili na kuweka kule kama kila mikoa wapate klabu.
Unamwangalia hapo amuiti wala sio lazima.
Lakini ile klabu sasa hivi anaisimamia ni ndugu yake, na ndugu yake mwenyewe ni mshabiki wa Yanga, tena wa kulia.
Waliambia kwenye simu nyingine
Yule ndugu yake mwenyewe ni mshabiki wa Yanga. Wewe ukute tizama Simba anapocheza na Namungo kuna mtihani mkubwa sana kuliko Yanga akicheza na Namungo. Unakuwa ni wepesi.
Nafasi ya ubingwa unaona.
Eh? Nafasi ya ubingwa mpaka sasa hivi ni bado, siwezi kuizungumzia, bado kuna mechi nyingi hapa. Huwezi ukizungumzia sasa hivi.
ni data au.
Ndugu yangu, kujenga nyumba kupiga kwenye linta sio ndio useme unahamia. Bado hujapiga bati, bado hujaweka madirisha na bado hujafunga milango. Sasa ukiniambia swala la ubingwa kwa sasa hivi ni bado. Sababu bado mechi zaidi ya 10 kila mtu atakiwa acheze. Sasa siwezi kulizungumzia ubingwa. Kama kuna mtu anazungumzia ubingwa basi huyo mpira hajui.
Tuzungumza kiwango cha Elie Mpanzu.
Yule ndugu yangu unavyomzungumzia sasa kwenye nyumba, nyumba unaweza ukapiga plasta kila kitu, lakini kama ukupiga rangi nyumba yako haisifiki. Wewe jenga nyumba, piga plasta kila kitu, lakini kama ukupiga rangi ndani ya nyumba basi nyumba yako haina sifa. Ndio Mpanzu jinsi alivyo. Na Mpanzu kama kocha ananisikia kwa maneno yake, kama atapata kuyasikia, yule Mpanzu kule amweka, asimlazimishe sana akae pembeni. Yule amwache kama ni player, amue pale sehemu yote pale anahangaika jinsi alivyo, ndio utamuona utamu wake. Kama unavyomwona kunguru, kunguru unaweza kumkuta kaka huko pia dada hata anakwenda kucheza. Na yule amweke vile vile pale, afanye hesabu anavyojua yeye.
Labda ushindi wa Young Africans anavyoshinda hivi aliogopeshwa na Simba Sports Club katika mbio za ubingwa.
Kwa hizo pointi anapata nani? Pointi anapata nani? Yanga anavyoshinda.
Aliogopesha Young Africans.
Ndio nakuuliza hizo pointi Yanga anavyoshinda anapata nani?
Yanga si Yanga.
Sasa mimi zinanusu nini sasa?
Katika
Mpaka niogopeshe na mimi bado nipo kwenye ligi. Ujue ndugu yangu, unapokwenda kazini unapiga mahesabu yako kwamba nikapata 50,000. Sasa tizama muda utaondoka saa 10 kama ile ya kuipata utamtafuta Juma niombe nauli nirudi nyumbani. Sasa usiseme mimi moja kwa moja mimi nakosa bado ligi.
ligi bado. Kwa hiyo bao bora tunatarajia kuona Ruangwa.
Ndio jina letu sisi sasa hivi tuliweka katika kipindi cha mwaka huu, mwaka 2024 mpaka 25 ndio jina tunatumia ubaya ubwela.
Kisungu mwenyewe naye
Maana wenzetu tunatumia ujinga.
Wale gusa achie kwenda kwao.
Ah, kuna neno alitumia ujinga bwana, gusa achia unaenda kwenda kwao, kila mtu mpira unacheza.
kaondoka jana.
Wewe bila mpira kugusa kwenda kwao kule mpira utafunga goli. Chukua rudisha nyuma kwa kama kujifunga mwenyewe.
Subiri maliza na chochote.
Eh?
Maliza na chochote.
Maliza chochote kama sisi Simba tunaombea washabiki wote waliokwenda huko kwenye klabu ya kwenda kucheza na Namungo huko Mtwara. Naomba Mungu awajalie Simba kule na viongozi wawe pamoja, kuanzia kocha na washabiki wawe wapole, sababu sasa hivi kuna vitu vinatumika ndani ya washabiki. Mnaweza kwenda kule hata kuingizeni fujo, basi muonekane Simba na nyie nini mnafanya fujo, sababu Simba sasa hivi mnatafutwa mpewa hata faini. Hivi vitu wakae wavielewe.